Wazia hivi: umepewa kisu kikali sana, kikali kiasi cha kukata nywele moja katikati kwa vipande viwili. Kisha upewe nyanya moja kutoka Kirinyaga au Kajiado, ile nyanya kubwa nyekundu inayopendwa na wapishi wote. Alafu uambiwe uanze kuikata nyanya hiyo. Utaanza na nusu, kisha robo, kisha vipande vidogo zaidi, vidogo zaidi, vidogo zaidi na kuendelea. Swali langu kwako ni hili: je, utaendelea kukata nyanya ile milele? Au kuna mahali utafika ambapo hautaweza tena kukata nyanya ile zaidi, yaani upate vipande visivyoweza kukatika tena? Sijui kama umewahi wazia jambo hilo. Kipindi hiki kitaanzisha msururu wa kuelewa jua letu, na safari hii itaanza na sisi kuelewa chembe ya msingi kabisa na ambayo inahusika katika kuwezesha uwepo wa vitu vyote vya halisi ulimwenguni kote. Kikombe, sahani, meza, mawe, kiatu, kiti, karatasi, mchanga, maji, hewa, miti, wanyama, mimi na wewe na kadhalika. Ni nini hiyo inafanya tuweze kuwepo, kuonekana, tushikike, tuwe na uzito na kadhalika? Ni nini hiyo inasababisha mkono wako uwepo ili uweze kushika vitu na kuvibeba? Macho yako kuwepo ili uweze kuona? Meno yako kuwepo ili uweze kutafuna? Ardhi kuwepo ili uweze kupata mahali pa kusimamia na kuishi? Sijui kama umewahi fikiria mambo haya kwa kina na kutaka kujua majibu yake. Maswali haya na mawazo kama haya yamekuwa yakisumbua wanadamu wengi kwa miaka mingi, na mtu wa kwanza katika rekodi ya historia ya wanadamu aliyeuliza maswali haya ni mwanafalsafa wa Kigiriki aitwaye Democritus. Hata hivyo, jibu kamili la ni nini hujenga vitu vya halisi ilijibiwa wakati teknolojia ya wanadamu ilikuwa na kukomaa vyema ili kuweza kutazama kutumia darubini kali chembe-chembe ndogo ndogo zinazojenga vitu vyote tunavyoviona. Chembe-chembe hizi zinaitwa atomu. Kwa wale ambao walibahatika kufika shule ya upili, nadhania wanafahamu atomu ni nini kwa kiwango fulani. Atomu ndio kiungo kidogo zaidi cha mata ambacho hakiwezi gawanyishwa zaidi. Na mata ni kitu chochote chenye kuchukua nafasi na kina uzito. Lakini atomu yenyewe imetengenezwa na nini? Hapa ndipo mambo yanapata kuwa ya kuvutia zaidi. Fikiria atomu kama mfumo mdogo sana wa jua. Najua mshaelewa saizi maana ya mfumo wa jua. Katikati kuna kiini kiitwacho nyukliasi, na hii ni sawia na jua katika mfumo wa jua. Katikati ya mfumo wa jua kuna jua, na kwenye atomu katikati yake kuna nyukliasi, na hii inazungukwa na elektroni jinsi jua inavyozungukwa na sayari. Nyukliasi yenyewe imeundwa na chembe ndogo zaidi ziitwazo protoni na nyutroni. Protoni zina chaji chanya ya umeme, nyutroni hazina chaji yoyote, na elektroni ambazo zinazunguka nyukliasi zina chaji hasi ya umeme. Ni kama vile jua linavyovuta sayari zizunguke, ndivyo chaji chanya ya nyukliasi inavyovuta elektroni na kuzifanya zizunguke. Sasa hebu tuzungumzie nafasi iliyopo ndani ya atomu. Ingawa tunasema elektroni zinazunguka nyukliasi, si kama sayari zinavyozunguka jua katika njia maalum. Badala yake, elektroni zipo katika eneo linaloitwa wingu la elektroni, na hapo ndipo jambo la kushangaza hufanyika. Kiwango kikubwa cha atomu ni nafasi tupu, kiasi kwamba kama tungeiongeza ukubwa wa atomu na nukliasi yake ikawa kama mpira wa karanga, basi atomu yenyewe ingekuwa na ukubwa wa uwanja wa mchezo. Fikiria umesimama katikati ya uwanja mkubwa wa mpira, na uwanja wote huo ndio atomu moja, na wewe ndiyo nyukliasi. Nafasi yote iliyobaki ni nafasi tupu kati yako na wingu la elektroni. Hii inamaanisha nini kuhusiana na sisi na ulimwengu unaotuzunguka? Inamaanisha kwamba sisi na kila kitu kingine tumeundwa kwa kiasi kikubwa na nafasi tupu. Kwa kweli, inasemekana kwamba kama ungeweza kuondoa nafasi yote tupu iliyo ndani ya atomu za kila mwanadamu duniani, wanadamu wote bilioni 8 wangetoshea kwenye kijiko kidogo cha sukari. Uzito wote ungekuwa pale pale, lakini ujazo ungekuwa mdogo sana. Unaweza kujiuliza, kama sisi ni nafasi tupu kwa kiasi kikubwa, kwa nini hatuwezi kupita kwenye ukuta? Au kwa nini tunahisi vitu vigumu? Jibu linatokana na nguvu zinazofanya kazi ndani ya atomu. Ingawa elektroni ni ndogo sana, zinazunguka kwa kasi kubwa na zinajaza nafasi ya atomu. Na kwa sababu elektroni zina chaji hasi, zinasukumana na elektroni za atomu zingine. Kwa hivyo unapogusa meza, unachohisi hasa ni nguvu ya msukumano kati ya elektroni za vidole vyako na elektroni za meza. Kwa uhalisia, maishani mwako mwote haujawahi gusa kitu chochote moja kwa moja. Hivyo basi, wakati ujao unapokata viungo vyako vya mapishi au kugusa kitu chochote kama vile kikombe cha chai, kumbuka kwamba unashuhudia maajabu ya ulimwengu katika kiwango kidogo sana. Unashuhudia nguvu zinazoshikilia ulimwengu pamoja, na unashuhudia ukweli kwamba hata kama vitu vinaonekana kuwa imara na vigumu, kimsingi ni nafasi tupu iliyojaa nguvu zisizoonekana. Na huo ndio mwanzo wa safari yetu ya kuelewa jua letu na ulimwengu wetu kwa jumla, kuanzia na chembe ndogo kabisa la atomu. Asanteni.